Vipi?
Poa.
Kulikoni huko?
Nimetoka kwa Fatuma.
Fatuma? Fatuma yupi tena?
Si yule mama nani jamani?
Mashoga wako wote mtaa mzima wote nawajua. Fatuma ametokea wapi mtaa? Ni mgeni au nani?
Mpenzi. Sasa unavyohisi mimi nitaweza nikatoka wapi?
Umeanza mambo yako ya zamani shakukataza.
Hapana, sio hivyo. Sawa, nimekuelewa, samahani. Unaenda
Hapa sio niko naongea na simu hapa. Kuna jamaa fulani anakaa Uingereza amenipigia simu hapa, kuna mzigo umeingia kwa nataka nikaucheki sasa hivi. Maana niko nyumbani nimeita nyumba nzima sikuoni. Ndio maana nimeamua nimekupigia.
sasa, mbona hujanipigia simu?
Nakupigia simu zangu upokei.
Umenipigia simu saa ngapi sasa?
Angalia miskolo huko nimekupigia.
Simu yenyewe sijaweka sauti ndio maana.
Nishakwambia siku nikikujua hapo unanichiti wewe. Ama zangu ama zangu.
Ah, jamani. Sasa mbona na wewe hujakaa nyumbani?
Yanakuhusu.
Usichelewe kurudi huko. Safari utatulia. Habari.
Poa, shikamoo.
Marahaba, mzima. Samahani. Eti hukuwa ni mwenyeji?
Ndio.
Nimechoka. Nimetokea mbali. Eti kuna mzee mmoja hivi kijana, lakini nimeelekezwa ni maeneo haya haya, anaitwa mzee Mkamba. Utakuwa unamfahamu?
Aha. Sasa nyosha hili barabara. Utakuta upande wa kushoto kuna miti mingi, ndo anafanya kazi hapo.
Kwa hapa bado tena ni mbali.
Sio mbali sana.
Nimechoka. Hauwezi ukanipeleka au una haraka?
Mimi na haraka.
Ah, sawa, siku nyingine.
Da, mke wangu.
Ndio.
Najaribu kufikiria, mambo yanazidi kuwa magumu. Kama unavyojua hela tulizokuwa hatuna humu ndani, mambo yanazidi kuwa magumu. Hapa sielewi na kazi yenyewe ndo kama hivyo, kila siku ukienda njoo kesho, njoo kesho, kwa mambo yanazidi kuwa magumu. Kwa hiyo hapa sielewi nitafanyaje. Yaani nafikia hadi sometime nafikia hatua natamani hadi nimkufuru Mungu mwenyewe, lakini imani inakataa. Yaani sielewi nifanye nini mke wangu.
Mume wangu, imani yangu mimi inavyonituma, najua ipo siku moja tutapata. Kwa elimu uliyokuwa nayo wewe ni elimu kubwa sana ambayo hakuna mwingine alikopo nayo. Kuna vyeti ndani, kuna una diploma, una degree, usiwaze. Mungu yupo. Tukazane sana kumwomba Mungu. Tufocus katika maombi, tumwaminishe Mungu katika hili. Hatua utakayopiga, muombe Mungu. Usikate tamaa mume wangu. Mimi niko pamoja na wewe.
Imani yangu itaniponza sasa. Yaani mpaka huko mapolini. Mwisho siku nije kung'atwa na nyoka. Nimefuata nini huko? Nasifiwe. Mungu nani?
Na wewe kama wewe utakuwa ukata tamaa. Yaani hapa tulipo bado tuna mtoto mmoja. Vipi kama utakata tamaa mapema? Tungekuwa na watoto watatu. Ina maana ungekata tamaa kabisa. Usikate tamaa. Mimi kwa imani yangu ninavyoona, nitapambana nimuombe Mungu mpaka nihakikishe umepata kazi. Najua una elimu kubwa sana. Hauwezi yaani ukakosa kazi kirahisi rahisi. Hii itakuwa sio hali ya kawaida. Naomba tumuombe Mungu. Nitapambana sana, usijali. Sio umenielewa mume wangu?
Nimekuelewa lakini sielewi na ya mambo jinsi yanavyozidi kwenda yanazidi kuchanganyikiwa, kuchanganyikiwa, yanachanganyikiwa sana mke wangu.
Sasa labda nikwambie kitu. Ilo neno lakini hebu litoe. Sema kwa imani nilio nayo namtegemea Mungu. Ndio muamini Mungu kwa kila kitu. Mungu ndo kila kitu. Unajua riziki mafungu saba, alafu kama ipo ipo tu. Wewe muamini Mungu, muaminishe Mungu kwa kila hatua yako unayopiga. Sijui umenielewa mume wangu? Punguza mawazo, ila tu focus katika maombi.
Da, ndio maana nakukubali mke wangu, unapenda sana kunipa imani.
Na ndio maana tuko wote hapa.
Na ndio maana mimi napambana kwa ajili yako hadi siku moja tuishi maisha mazuri.
Ndio.
Takuja kufurahi sana, yani huenda tukipata maisha mazuri.
Mimi nipo na ndio maana nimewezekana kuwa kwako.
Unanipa imani sana. Ila naamini tutazipata tu.
Sawa.
Kutokana na wewe mwenyewe una imani, nitahakikisha nitapambana tuzipate.
Sijali. Mama. Yes, mami.
Shikamoo.
Mama mwanangu, jambo?
Jambo, naomba hela tusheni.
Sawa. Baba Eva.
Mama.
Eva anataka hela tuition.
Tusheni. Bei gani?
Tuition ni 2000 kila Jumamosi.
Sasa hapa mke wangu hatuna cha kufanya. Hebu chukua hiyo 2000 si unayo ambao nilikupa ukanunue unga baadaye.
Ndio.
Mpe hiyo, sisi tunaangalia baadaye tunafanyaje.
Sawa. Usijali kuhusu hilo.
Mpe hiyo. Haya, sawa.
Ngoja nimechukue huko. Hii hapa hela mwanangu. Naomba ukasome kwa bidii. Umenielewa mwanangu? Haya, masomo mema. Haya.
Wakurungwa, hatimaye kuna harufu inakuja mwanamke, kuna tatizo linamsumbua sana. Karibu sana dada, nikiangalia kwa mbali hivi kuna matatizo umeyabeba sana. Karibu sana dadangu,
Asante.
karibu sana dadangu. Pita, mlango upo wazi, hamna masharti yoyote hapa. Karibu, karibu sana, naomba ukae hapo. Karibu, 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 karibu sana,
Asante. Asante mganga.
karibu sana.
Nimechoka.
Pole dadangu, ndo kazi yenyewe inaanza. Matatizo yanakusumbua, uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli mganga.
Kuna matatizo yanakusumbua sana kwenye nyumba yako, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Mumeo kuna safari ambazo hazimuishii kila siku, uongo kweli?
Kweli. Oh, mganga, mimi na shida kubwa sana.
Hatimaye umefika kwa mzee Mkamba, tatizo lako lote litakwisha. Sawa?
Sawa. Na yule mume wangu naishi naye,
Ndio,
lakini yuko bize tu na mambo yake, anijali, anipendi.
ndio, ndio.
Yaani mimi hata sielewi sasa, sijui ana mwanamke mwingine.
Sawa. Mumeo anakuachia matumizi ya kutosha, uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Lakini hatimaye Najogoo hapandi mtungi, si ndio?
Kabisa mganga. Ndio.
Si ndio? Kuna dawa natakiwa nikupe, sawa?
Sawa.
Lakini unatakiwa uvue nguo zako zote.
Mganga, kwani mpaka nivue nguo?
Usishangae dadangu, usishangae, mambo ya kawaida. Unakataa masharti yangu, unakataa masharti yangu, kazi yako haitoenda vizuri.
Hapana, nimeuliza tu.
Kaniki ili hapa, nenda kabadili.
Sawa.
Chukua kaniki kajifunge, je nikupake dawa, tatizo lako litanyoka haraka. Haya, pita pita, usiogope, usiogope, pita pita pita. Kuna dawa inabidi nikupake kwanza. Usiogope, usiogope, usiniogope, sawa? Usiniogope. Kuna dawa inabidi nikupatie, sawa? Aka hiyo hii dawa nakupatia, sawa? Nakupatia, pokea kwa mikono miwili. Hii dawa nakupatia, sawa? Mume akishakuja jibebishe. Kabla ya kujibebisha ujue umejipaka sehemu za siri, sawa? Jibebishe tu, atakubali tu, hata kama hataki, na shughuli itafanyika tu ipasavyo.
Mganga, nashukuru sana.
Ndio, asante na mimi. Ah, usinipatie, weka kwenye kiungo hapo, weka tu hapo, masharti yangu lazima uweke, sawa?